Yes, tukiwa bado tuko ndani ya ndege safarini kwenye ndege ya mama kuelekea nchini Algeria, tuko na meneja hapa Walter Harrison ambaye yeye ndiye ambaye anaisimamia timu, wachezaji kwa program zote ambazo zinaendelea. Atueleze kwa namna ambavyo Young Africans wachezaji wanasafiri njiani humo, tunatambua kwamba wametumia muda mrefu sana safarini. Programu ikoje? Wachezaji pengine wamepokeaje safari na matumaini yao kuelekea Algeria yamekaaje? Meneja, uhali gani kwanza?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu tumeweza kusafiri salama kutoka Dar es Salaam mpaka sasa hivi na tumebakiza muda mfupi kabla ya kuweza kutua Algiers. Kikubwa tunamshukuru Mungu, tumekuwa katika wakati mzuri tangu tumemaliza mchezo wa kwanza. Timu ilipata recovery kidogo ya siku moja. Baada ya hapo tukaendelea na mazoezi na hatimaye kuweza kusafiri. Kiujumla hali iko vizuri kwenye kikosi. Kila mtu yuko very positive na tunaamini tuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya na kuweza kubadilisha matokeo ambayo tuliyapata kwenye mchezo wa kwanza. Kwa hiyo kila mtu yuko focused kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana ya wachezaji, lakini hapa hata kwa technical bench, baada ya kuona mapungufu ambayo yamejitokeza kwenye mchezo wa kwanza, wameweza kuyafanyia kazi kwa siku ambazo tumefanya mazoezi. Tunaamini kwa siku ambayo tutakuwa Algiers pia kabla ya mchezo watapata nafasi ya mwisho ya kuweza kumalizia, na mwisho wa siku tuingie kwenye mchezo wa tarehe 3 tukiwa tuna matumaini ya kuweza kubadilisha matokeo, kitu ambacho kila mmoja anatamani kukiona. Kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa mpaka sasa hivi na tunasubiria kuona wakati ufike ili tuweze kutimiza lengo ambalo tumejiwekea.
Yes, meneja, tunafahamu kwamba mnapokuwa na safari ya masafa marefu huwa mnaweka vituo njiani kwa kutumia mashirika ya ndege tofauti, lakini hii imekuwa ni one way, masaa 7 angani. Pengine hii haina athari yoyote kwa timu, kwa maana ya wachezaji?
Athari huwezi ukasema ni kitu cha kawaida, kwa sababu tangu msimu unaanza tumesafiri safari nyingi ambazo zina connection ya zaidi ya masaa haya ambayo tumesafiri. Kwa hiyo kwanza ni kumshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa ndege hii ambayo ni ya moja kwa moja, kwa sababu isingekuwa hivi tulikuwa tunaenda either unaenda Ethiopia then una connect kwenda Algeria, au unaenda mpaka Dubai una connect, au unaenda Turkey una connect. Kwa hiyo kwa sisi kuweza kupata moja kwa moja masaa 7 kwetu ni relief kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunaweza kutumia more than 10 hours kuweza kufika Algiers. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini ni sehemu ambayo imetuondolea uchovu kwa kiasi kikubwa, ingawa uchovu wa safari wa kawaida hauwezi kukosekana, na tutakapofika Algiers wachezaji watapata muda wa kufanya recovery kidogo, na baadaye watapumzika kabla ya kesho kufanya official training ambayo itakuwa ya mwisho kabla ya mchezo. Kwa hiyo moja kwa moja kutoka Dar mpaka Algiers kwetu ni relief kubwa sana, sio kama ambavyo ingekuwa kwenye safari ambazo tungetumia mashirika ya ndege ambayo tungeweza kuconnect.
Kitu ambacho wanayanga wana uhakika nacho na mashabiki wote wa soka ni kwamba Young Africans watavaa medali. Hivyo mmeamua kuja na wachezaji wote. Binafsi, uspesho, upekee wa mechi hii kama meneja umeubeba vipi?
Kama ambavyo unajua ni mchezo wa mwisho ambao kombe linaenda kutoka, medali zinaenda kutoka. Kwa hiyo unahitaji kuwa na kikosi chako chote kwa ajili ya kuweza kupokea zawadi zile ambazo huwa zinapatikana kwa mshindi wa kwanza au wa pili. Ndio maana tumekuja na kikosi chote. Kwa hiyo kwetu ni advantage kubwa kwa sababu kunakuwa na mandhari tofauti. Unapokuwa na kikosi kizima inaleta hali ya tofauti ambayo unaongeza morali kwa sababu watu wanapeana moyo wote wakiwa kwa pamoja, tofauti na jinsi ambavyo tunaweza tukawa tunasafiri tofauti, kwa maana ya kuwa na wachezaji ambao sio wote. Kwa hiyo kwetu ni kitu kikubwa sana na tunaamini kitaongeza kitu katika kuelekea kwenye mchezo huo, na mwisho wa siku kila ambaye yuko nyuma ya Young Africans kuweza kupata kile ambacho anastahili ambacho kimeweza kufanyiwa kazi kwa msimu mzima.
Meneja, mimi na wewe tumemalizana, lakini swali langu la niongeza ni kwamba Faisal Salum medali yake anaifuata kwa nani?
Hiyo itakuwa determined na uongozi. Kwa hiyo kama itawekwa and then ataifuata, kama atapelekewa watajua.
Lakini wewe ndiye manager, kila kitu kipo chini yako.
Lakini hapana, mimi sio in charge wa timu. Mimi nina mabosi zangu. Mimi nina mkurugenzi wa mashindano, kuna CEO, Kuna makamu wa rais, kuna rais, kuna watu wengi sana ambao wako juu yangu. Kwa hiyo mimi sio mtu ambaye ninaamua nini ambacho kinafanyika.
Kabisa. Nikushukuru sana.